Ebana, tunajua changamoto ambayo iliweza kumkumba Director Kenny na stori zikawa nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu akawa anazungumza yake kwamba Kenny imepanda imeshuka imeteremka. Okay, right now iko wazi kabisa kwamba Kenny sasa hivi hafanyi kazi tena na Wasafi kwa sababu ameweza kutoa ngoma, na ngoma ambayo imeweza kutoka ya Marioo, ile video ya Bia Tamu imekuwa shoot ama imekuwa chini ya Director Kenny. Watu wanasema okay, kwa tunavyoona sasa hivi Hanscana ndo official director wa WCB na uchunguzi unaendelea, ila ni kwamba tumesema hivyo kwa sababu tumeona ngoma ya Lava Lava inatosha, ile video imeweza kufanyika na Hanscana. Sasa na tulivyoona pia Marioo imekuja kufanyika na Director Kenny, tunasema ya kwamba according to uchunguzi, kila nyimbo inayotoka ya msanii wa Wasafi kapiga Hanscana. So sasa hivi official director wa WCB ni Hanscana, huku Kenny akijitoa na kujitegemea mwenyewe, na tunaona video yake ya kwanza tangia jitegemee ni Bia Tamu ya Marioo. E bana, najua kuna mengi umeona kwenye hii ngoma video ya Bia Tamu ya Marioo, so unaweza ukafunga ukasema vipi, imekaaje? Kenny bado yupo na uwezo ule ule ama kuna vitu vimemiss? Lakini tukumbuke pia budget na vitu vingine kama hivyo vinaweza kumfanya director akafanya ngoma nzuri sana ama akafanya ngoma mbaya sana. Inategemea na budget yenyewe, vifaa na vitu vingine ambavyo utakutana navyo. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba hatumii tena ile logo ya Zoom Extra. Kenny anatumia zake, director Kenny sasa hivi anatumia zake logo yake kama ya kwake. Ameweza kutoa kabisa logo ya Zoom Extra. Hii inaonyesha movement ambazo ameamua kuzifanya. Ameamua afanye kitu chake cha kitofauti tofauti. Sisi tunasubiri tuone itakuwaje, kwa sababu huwaga mambo ni moto, muda ni mchache, na kama ni kweli kwamba Hanscana amechukua nafasi ya Kenny, basi tutazidi kuona mengi zaidi na yajayo tunaweza tukasema yanafurahisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu we remember nyuma Kenny alizungumza mengi sana kuhusiana na Harmonize Zoom Extra. Sasa hivi tunasubiri tuone itakuwaje, kwa sababu tayari hayupo tena Wasafi, na najua je, wakimhitaji Konde Boy, Kenny anaweza akatimba Konde Boy? Hilo ni swali tu ambalo mafans mbalimbali wameweza kuuliza, akasema why Harmonize asimpe shavu Kenny na atinge Konde Boy pale anafanya ngoma then walipize visasi kwa upande wa pili. Ni maoni tu ya mafans, watu mbalimbali wamekuwa wakicomment na wakizungumza kulingana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. So na sie pia tunasubiri mengi zaidi tuweze kujionea na tuweze kuzungumza jambo baada ya kujionea hayo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, nimesema ni share na wewe story kwa sababu is the whole story, the popping story. Sasa hivi tumeshafahamu kabisa kwamba Kenny afanyi kazi tena na Diamond Platnumz. So ile story ya baby mama yake ina uhalisia ndani yake. So tutajua mengi zaidi. Hii inathibitisha kweli kwamba chezea mke wa mtu na mke wa mtu sumu. Mke na mapenzi anaweza kafanya ukapoteza vote. Kuna siku Diamond Platnumz aliingia Insta story akaandika kitu fulani hivi akasema ikija kwenye masuala ya kazi huwa anadili na kazi, ikija kwenye masuala ya relationship huwa hayapi mbele kipaumbele mapenzi, eh? Yes, yani kwake relationship haipi kipaumbele, anaangalia kwanza kazi. Watu wakaanza kusema hili ni dongo upande wa pili, dongo kwa Kenny. Watu wengine wakawa wanakataa, wana defend, wanasema hapana, yeye itakuwa amezungumza tu kwamba hataki headache za mapenzi, sasa hivi yuko busy na kazi na moja mbili tatu, sio mpande mishuka imeteremka. Lakini sasa hivi kwa hiki ambacho kimeweza kutokea tumefahamu ukweli kwamba all is good. Alichokizungumza Diamond Platnumz ile siku katika Insta story page yake na alichoweza kukifanya Kenny na tulivyoweza kudhihirisha sasa na kudhibitisha kabisa kwamba it's so right kwamba Kenny ameamua ku move on. Basi tumeshajipatia majibu na tumeamini kabisa kwamba sasa hivi ame move on, anafanya maisha yake, lakini maswali yanabaki pale pale. Kwa nini watu wote wa karibu na Diamond Platnumz wakishakaa na Diamond Platnumz wanaondoka? What is the reason behind? Nini ambacho kinakuwa kimemiss? Kunakuwa kuna laki ya nini hapo? Ama ni kiburi cha kufanikiwa na kupata jina wanaamua kukacha, ama ni nini kingine ambacho kinawafanya wao wanaweza kuondoka mapema sana na kwa makasiriko kabisa karibu na Diamond Platnumz? Hilo ni swali ambalo pia tutalihitaji majibu. Hatujajua anayevimba ni msanii ama wanavimba walioko chini ya msanii. Tutafahamu mengi zaidi kadri ambavyo siku zinaendelea. Bye bye.